Wanafunzi wetu hawana mahali pa kusomea. Tunashukuru Mheshimiwa MP wetu Chikati alikuja akatujengea mashule madarasa hapa 6, tunashukuru sana. Lakini kwa sasa mvua vile imeanza kunyesha, tunakosa mahali penye wanafunzi wetu watasomea. Saa hizi wako kwa veranda ambapo mahali penye wanasomea. Katika madarasa yetu ambayo aliyotujengea haijawekwa roofing, maji yamejaa ndani, na ambapo mvua inaendelea kunyesha itaendelea kuweaken hayo madarasa. Mheshimiwa, mahali ulipo bado tunakuomba urudi ukaweze kutufunikia madarasa yetu ili wanafunzi wetu waweze kuwa na mahali pema, mahali pa kusomea.
Ogasita penye huko ulituahidi ya kwamba utakuja utujengee ECD, darasa la ECD. Tunashukuru kwa maji umetuletea ndio, lakini watoto wetu wa chekechea wanasomea nje. Saa hii vile tuna demolish hilo jengo, hawa watoto hawana mahali pa kusomea. Saa hii wanasomea tu nje chini ya miti, na saa hii mvua umeanza kunyesha kwa sababu wakati huu ni mfumo ni wakati wa mvua.
Tumepiga matofali ambapo tunajiandaa kuchoma ili tuweze kujenga administration block. Na katika hali hiyo bado tunahitaji mkono wako Mheshimiwa, mahali ambapo MCA wetu ako Okasida, tunahitaji mkono wako uweze kutufikia ili sisi nasi tujisikie kwamba tuko katika Tongaren Ward.
Tumejitolea, tumepika matofali, hata tunaendelea kuchoma, kutayarisha ili tuchome. Na hiyo jengo ambalo tulikuwa tumejenga la matope, tumefanya jukumu kutoa ndani matofali kwa sababu hatukutaka hiyo udongo. Tunawaomba muje mtushike mkono ili tusije tukarudi nyuma.
Choo katika shule hii hazitoshi. Naona idadi ya watoto imekuwa wengi, watoto wako 600 na tunahitaji pia vyoo wajenge vingine, walimu wetu wapate ofisi mahali pazuri pa kukaa, hata walimu wapate choo mzuri ya kutumia. Pia kumbuka, mtujengee geti ili waandike pale, mtu akipita mgeni ajue hii ni shule gani. Maana tumeweka tu vitu mapati mapati, muozo muozo pale. Tunataka tutoe hii vitu yote, hii shule iwe shule ya kutamanika.